Mama Paula ndio anakwenda kutufungulia somo la leo. Wait, hivi ni Paula au Paula? Inatamkwa Paula bwana, sio Paula. Hakuna Paula. Alright, tumsikilize alafu tujifunze.
Omari, I'm very disappointed on you.
So hapa kosa lipo kwenye hiyo on. Ukiwa umeumizwa kihisia, unatumia disappointed in na sio on. So ilibidi asema I am disappointed in you Omari na sio on you Omari. Ukiachana na kuumizwa kihisia, unaweza kutumia disappointed kuzungumzia hali ya kutoridhishwa, dissatisfaction, na kitu ambacho mtu amekifanya. So ukitumia disappointed kama hali ya kutoridhishwa, unatumia disappointed alafu unaweka na with. Kwa mfano, I'm disappointed with your result, manake I'm not satisfied with your result. So ni either tunatumia disappointed in kuzungumzia kwamba umeumizwa kihisia au disappointed with kuzungumzia kwamba haujaridhishwa na kitu fulani. Bila shaka umeelewa vizuri. Drop a sentence down below in the comment section. Jiunge na classes zetu za Kiingereza cha kuzungumza ambazo zinaendelea sasa hivi ili usipitwe na kujifunza mengi zaidi.